Na ningeomba kitu ya kwanza, sisi tumekampenia, tukakampenia chama na tukakampenia hata candidate wetu na tukajikampenia sisi wenyewe. Na kwa sababu hatujaona the fairness yenye mlisema kwa chama, tungeomba ya kwamba sisi vile mlisema mtatuita na tukae chini tujue ni namna gani. Tungeomba ya kwamba mtuite kabla ya wiki hii kuisha, kwa maana tuko na umoja na hatubaduki. Tuko na umoja ya kwamba ile suluhisho tutaleta ama ile mipango tutakuwa nayo italeta impact hata kwa ground. Kwa hivyo tunasema hivyo kwa sababu tuko na uchungu, maana sisi ni watu wa klasi ya chini na tumetumia kila kitu. Mimi kwangu nimetumia kila kitu niking'ang'ana, nikiuza chama na nikijiuza mimi mwenyewe. Na kwa maana hakukuwa na fair nomination, tunawaomba hivi: call us as much as quickly as possible, ndio tujue sisi mwelekeo wetu ni wapi, kwa sababu hatuwezi tukaunga mikono watu ambao sisi hawatuungi mkono na hawatutambui.
Kwa upande wa kupeleka petition, ile pesa ambayo imewekwa ni pesa ambayo iko juu sana. In addition, kwa ile pesa mtu alikuwa analipa ndio ajisajili akuwe ni mgombea katika hii chama ya UDA. Sasa kila aspirant ametumia pesa yake ya logistics ya kulipa agent, akabaki bila pesa. Na ndio sasa anaambiwa alipe kama MCA 20,000 ndiyo aweze kusikizwa. Na wale ambao pia wanaongoza ile kamati ya kusikiza petition ni wale ambao tunajua kinyume ama nyuma watakuja kuonwa na wale leaders, manake wako na influence kubwa katika chama.
Mr. Deputy President, sorry, you promised free, fair, verifiable and transparent nominations and that it will not be over until it is fair. We wish to inform the party that the election so concluded was so far from that. There was so much interference to qualify the statement. The so-called overseers were goons out to disrupt and break the party that we have all supported and guarded passionately. The UDA party in Embu County is in its deathbed and requires such an urgent surgery.